Mistari michache hapo ambao ni wa 44 kwenda 49. Biblia inasema, kisha akawaambia hao, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, na ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo nilivyoandikiwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kufunuliwa akili. Bwana asifiwe. Kufunuliwa akili. Baada ya huduma ya Bwana Yesu hapa duniani, amekwisha kuzaliwa, akafanya kazi, akateswa, akafa, akafufuka, akajidhihirisha kwa wanafunzi wake siku 40. Na hapa ni ile siku ya 40 ambayo anaonekana kwao na anaaga kuondoka. Sasa alizungumza na wao maneno yafuatayo. Akawa na hatua ya kuona kwamba hawa watu wana vitu ambavyo hawawezi kunielewa vizuri. Kwa hiyo ninapaswa nizifungue akili zao, niwafunulie uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, wakati mwingine tunahitaji Bwana atusaidie kujua anatutaka sisi tufanye nini kwa ajili ya maisha yake. Na hapa Bwana Yesu anawafunua akili hawa watu ili waweze kufanya kazi yake vizuri. Mstari ule wa 46, jambo la kwanza hapo analowafunulia linalozungumzwa katika maandiko linasema, mstari wa 46 anasema kwamba akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ukweli katika masuala ya maisha ya Kikristo, Mkristo anapaswa kujua kwamba kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu kuliandikwa katika maandiko. Bwana asifiwe. Yaani Biblia imeandika, na hakuteswa kwa hila tu za Wayahudi. Hapana, iliandikwa. Hata kama sio Wayahudi ambao wangemtesa, lakini madamu ilikuwa imeandikwa katika vitabu vitano vya sheria, na ilikuwa imeandikwa kwenye vitabu vya manabii, na ilikuwa imeandikwa kwenye vitabu vya Zaburi, kwa maana ya Agano la Kale. Kwa hiyo ililazimu Kristo kupitia maisha ya mateso na kufa na kufufuka. Mkristo analazimika kulifahamu hilo, kwa sababu wakati mwingine huwa tunatishwa tu na mtu kwa habari ya kufa kwa Yesu na kufufuka, na mtu anayetoa maelezo ambayo yanaonyesha na kumfanya Kristo kuwa dhaifu katika swala la kufa na kufufuka. Lakini ukweli ulioandikwa katika Biblia unaonyesha ya kwamba tendo la kuteswa, kufa na kufufuka liliandikwa tangu vitabu vya sheria, liliandikwa kwenye Zaburi, liliandikwa kwenye vitabu vya manabii. Kwa hiyo lilikuwa ni kusudio ambalo Mungu alilikusudia lionekane, na wanafunzi wanaambiwa kwamba niliandikiwa, yani ni maandiko ndivyo yanavyosema, sio vitu vya kufikirika au vya kutunga. Vimeelezwa katika Biblia ya kwamba tukio hili litafanyika katika mazingira haya. Kwa hiyo aliwafungua akili zao waelewe, wasibaki kwenye akili ya kufikiria ni hila za Wayahudi, ni upotovu Wa Wayahudi. Hapana, ilikuwa imeandikwa. Kwa waliomtesa Yesu walikuwa wanatimiza kilichoandikwa. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine